Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Al Merrikh kutokea nchini Sudani, ambapo mchezo huo tuliona uliweza kumalizika baada ya kikosi cha Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Lakini fahamu, baada ya mchezo kumalizika tumeshuhudia kikosi cha Al Merrikh kiliweza kurudi nchini kwao, na baada ya kurudi nchini kwao kiliweza kupeleka malalamiko yake kwamba wachezaji 8 wa kikosi chake ambao walipimwa COVID-19 ama corona katika nchi ya Tanzania basi hawakuwa na corona. Kwa hiyo vipimo vilidanganya, hizo zilikuwa ni figisu ili Simba Sports Club iweze kupata ushindi. Unavyoambiwa tumeweza kushuhudia na inasemekana kuwa klabu ya Al Merrikh ya Sudani imewasilisha malalamiko yao CAF kwamba wachezaji 8 ambao walifanyiwa vipimo hapa Dar es Salaam kabla ya mechi ya Simba kisha kubainika kuwa na maambukizi ya COVID-19 basi walikuwa hawana huo ugonjwa. Lakini kwa upande mwingine, katika malalamiko yao wameambatanisha na majibu ya wachezaji yayo ambayo hawakucheza katika mechi ya Dar. Lakini wachezaji hao kumbuke, waliweza kucheza katika mchezo wa kwanza ambapo Simba waliweza kupata sare ya 0-0 kule Khartoum, Sudani. Kiutaratibu, zoezi la upimaji wa maambukizi ya COVID-19 ama corona limekaa hivi: huwa husimamiwa na kuratibiwa na madaktari kutoka CAF. Kwa hiyo Al Merrikh huu ni kama wanaishtaki CAF kwamba hawakuwa wa kweli, alafu CAF wao wao watatoa hukumu juu ya malalamiko yao na sio klabu ya soka ya Simba, kama taarifa za hapo awali zilikuwa zikisema kwamba Simba wataweza kufungiwa ama kupokonywa pointi. Fahamu kwamba CAF ndio wanaosimamia zoezi la upimaji wa corona, wao ndio wanaotoa madaktari na sio Simba kama ilivyokuwa ikisemekana hapo awali. Kwa hiyo hapo tumeweza kukupa majibu kuhusiana na Simba kupokonywa pointi wala kufungiwa. Lakini kwa upande mwingine, kocha wa Al Merrikh, huyu kocha mpya, alimshutumu baada ya mchezo kocha wa Simba kwamba alihusika kuchagua wachezaji ambao wangekatazwa kucheza mchezo huo, akijenga hoja kwamba kocha wa Simba alikuwa Merrikh, kwa sababu ifahamike kabla Simba kwenda kuifundisha klabu ya soka ya Simba alikuwa ni moja ya makocha waliokuwa akinoa kikosi cha Al Merrikh. Kwa hiyo anajua wachezaji hatari wa timu ya Al Merrikh. Lakini mpira wa Afrika umekumbwa na aina mpya ya uonezi na utetezi kwa baadhi ya vilabu kwenye haya mambo ya kupumua maambukizi ya COVID-19. Na ifahamike kwamba vilabu vinalalamika sana kubambikizwa kwamba wachezaji wao hawana maambukizi, ila timu za wenyeji ndizo zinazofanya figisu. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club tulishuhudia waliweza kupima corona, tukaona wachezaji wote walikuwa hapo fresh. Lakini kwa upande wa klabu ya Al Merrikh kupitia kwa kocha wao basi ameweza kulalamika sana na wameweza kupeleka malalamiko ya wachezaji wao. Ukiangalia zaidi katika video yetu tumeweza kuonyesha baadhi ya ushahidi wa barua, na barua hizi zinaonyesha kwamba wachezaji hao walipimwa COVID wakiwa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa timu ya soka ya Al Merrikh wanajaribu kuilaumu ile shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kutokana na jinsi walivyowapima wachezaji wao. Lakini story ya mwanzoni ilikuwa imekaa ikisema kwamba Simba watapokonywa pointi, mara Simba watafungiwa kushiriki klabu bingwa barani Afrika kutokana na hiyo issue ya vipimo. Lakini uchunguzi utaendelea, kisha kama ikibainika basi hukumu itatoka kwamba CAF ndio wanaosimamia zoezi la upimaji wa corona katika vilabu. Kwa hiyo sio Simba wanaosimamia. Simba hawawezi kutoa madaktari kwenda kusimamia zoezi hilo. Kama uchunguzi basi ukibainika, basi ni CAF wao wenyewe itabidi waajibike, na klabu ya soka ya Simba yenyewe itaendelea kupita. Fahamu Simba wameweza kucheza michezo minne katika kundi A na wameweza kufikisha alama 10. Yaani tukisema alama 10 basi ndio timu ambayo inaongoza kundi A wakiwa wamecheza michezo minne, wameshinda michezo mitatu na kudraw mchezo mmoja. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa Al Ahly ya nchini Misri. Wao wamecheza michezo minne wana pointi 7. Lakini kwa upande wa AS Vita nchini Kongo Wao wamecheza michezo minne, wana pointi 4. Kwa upande wa Al Merrikh wao tayari wameshatoka katika mashindano haya baada ya kucheza michezo minne, wana alama 1. Kwa hiyo tunaona kwa upande vita imebaki kwa Simba, AS Vita na Al Ahly, na mchezo unaofuatia ni Simba watakutana na timu ya soka ya AS Vita hapa hapa nchini Tanzania, na Simba anahitaji alama 1 ili aweze kufuzu hatua inayofuata. Jamani, vitu ni vingi, mambo ni mengi. Tunaona kwa upande mwingine Simba wanahitaji kuweka rekodi ya kufuzu katika mashindano, lakini tunakumegea tu Simba ndiyo timu ambayo haijaruhusu goli lolote katika mashindano haya ya klabu bingwa mpaka muda huu tunavyoongea. Simba imecheza michezo minne na ukuta wake umeweza kuzuia magoli vizuri. Lakini story ambayo tumekotea ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kushtakiwa kutokana na mambo ya COVID, lakini hapo CAF watatoa malalamiko na kama swala likibainika basi kuna makosa wa kushtakiwa ni CAF wao wenyewe watajihukumu na sio klabu ya soka ya Simba. Dondosha maoni yako, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.